Vijana wa Chama cha Mapinduzi, nyie ni loud speaker, nyie ndio maspika ya Chama cha Mapinduzi na viongozi wake na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yaani sisi ndio spika kwa maana gani? Sisi ndio tunatakiwa tuyaseme yale yote mema yanayofanywa na viongozi wetu kwenye kata, viongozi wetu kwenye jimbo, viongozi wetu kwenye wilaya, viongozi wetu taifa. Sisi ndio tunatakiwa tunafanya nini? Tunayazungumza huko. Na jambo la kwanza la kwenda kulizungumza ni jambo la sensa. Tukahamasishe watu inapofika 2022 wananchi wote waweze kuhesabiwa sensa ya watu na makazi. Mwenye akili atalifanyia kazi. Tunaelewana ndugu zangu? Siku ya tarehe 15 Rais Samia Suluhu Hassan akizungumza na wanawake siku ya demokrasia duniani alisema kwamba, na nukuu, wanawake wa Tanzania hawajamuweka rais madarakani. Rais huyu mwanamke amekaa hapo kwenye urais kwa sababu ya vitu viwili. Cha kwanza akasema ni kudra ya Mwenyezi Mungu, lakini cha pili ni matakwa ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakina mama bado hamjamuweka. Lakini Rais Samia Suluhu Hassan juzi ametoa pesa nyingi sana kwa ajili ya kuendeleza miradi mbalimbali ya maji, miradi ya umeme. Na ukiangalia Kondoa hapa, ukiangalia jimbo hili la kwetu la Kondoa mji, wamepewa karibu bilioni 12 kwa ajili ya kusambaza umeme kwenye mitaa 11 ambayo haina umeme. Kwa hiyo mitaa yote inakwenda kupata umeme ndani ya miezi mingapi? 18. Wamepewa miezi 18 tu, kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa sita huu. Mwezi wa kwanza ulioanza mpaka mwezi wa sita mwakani. Wanatakiwa waje wakamilishe umeme kata zote, mitaa yote inatakiwa iwe imewaka umeme ya Kondoa mji. Fika huko tuseme vilivyofanywa kwenye nchi yetu, kwenye jimbo letu na kwenye kata zetu. Maana yake ukitaja kwenye nchi unamtaja Rais Samia Suluhu Hassan. Ukitaja kwenye jimbo unamtaja nani? Mbunge wako. Kondoa mjini tunamtaja Allymakoa, Kondoa vijijini tunamtaja nani? Dr. Ashatu.
Na vijana kama vijana tujue kwamba tuna safari ndefu, lakini safari yenyewe inahitaji malengo. Kama unataka uwe na safari alafu hauna malengo hautofika. Lakini hatuhitaji ushindani katika vijana. Tunahitaji utengeneze mazingira yako binafsi. Yale mazingira yako ndiyo yakupelekee kwenye malengo yako. Na usiamini kwamba kuna mtu pase anaweza akakuvusha wewe kutoka hapo ulipo kwenda kwenye malengo yako. Adui namba moja wa malengo yako ni wewe mwenyewe kijana. Adui namba mbili ni mwenzako. Wewe unataka ufike hapa na yeye wakati unataka afike, nafasi yenyewe ni moja. Kwa hiyo lazima kuna namna fulani, lakini kikubwa cha kukizingatia ni nidhamu. Yaani kijana, mafanikio yako yapo kwenye nidhamu yako binafsi. Ukiwa na nidhamu yako, nidhamu ya kila kitu, hata ukiwa na pesa, kama hauna nidhamu, pesa yako haikusaidii.
Nitakukimbia.
Ukiwa na mafanikio, ukiwa na maendeleo, lakini hakuna nidhamu kwenye usimamizi wa kazi zako za maendeleo, hautofanikiwa. Nachotaka kuwaambia kwamba umoja wa vijana, ukishasikia umoja wa vijana, maana yake wewe tayari ni kiongozi kwa ajili ya kuwapokea vijana wa zamani.
Au kauli ngumu haijaeleweka.
Narudia, ukishajiona uko kwenye jumuiya ya vijana, maana yake wewe ni kiongozi wa baadaye kuwapokea vijana wa zamani. Umoja wa vijana ni sehemu ambayo mnaweza mkakaa pamoja na mkatengeneza miradi ya kiuchumi na ikawasaidia. Lakini bahati mbaya maeneo yote niliyopita mengi, na hapa ikiwepo hapa sasa na miaka na miezi karibu 9 kwenye madaraka, bado sijaona malengo ya vijana hasa wanaotaka kwenda na hali ya uchumi, kwamba mimi cheo changu kinisaidie mimi nitoke hapa nilipo nijifanye nini, nijikwamue kiuchumi.
Hilo shamba la Seria umesema kila mtaa ulime eka 2 na kila kata ilime eka 4. Sasa huu ulimaji wa hizo eka 4 na hizo eka 2 ni wale wanajumuiya tu au ni pamoja na watu wa kawaida?
Wanajumuiya wa umoja wa vijana wote ambao wako tayari mnashirikiana nao. Kwa hiyo mashamba haya yataratibiwa na mwenyekiti na katibu wa kata, na kwenye tawi yataratibiwa na mwenyekiti na katibu wake wa tawi wakiongozwa na hamasa pia akiwemo.
Tuko nyuma yenu kama viongozi wetu, na tunazidi kuwaombea Mungu awezidi kuwapa umri mrefu, lakini afya njema na utashi wa kupita na kudadafua kwa kila ofisi. Kwa kweli tunawashukuru sana, tuko nyuma yenu sana.